Wakati dunia ikiwa imesimama kwa mshangao mkubwa, hakuna anayetamani kushuka. Kila mmoja anapambana kusubiria ahesabiwe kama anaendelea na mwendo ama la. Sio kule wala huku, bali kila sehemu hakuna unafuu. Kwenye soka na kiwanda cha michezo, huku tumepigwa chenga ya mwili. Tena viungo vinatuuma, japo aliyetupiga chenga za Ronaldinho Gaucho enzi zake hatumuoni. Ligi zimesimama, viwanja vina huzuni, sio shabiki wala waokota mipira wanaotamani kurejesha ushikaji wao na viwanja vya michezo. Wakati Euro ikipelekwa mwakani, hatukushtuka sana wala Copa America, ila sasa kusikia La Liga imeahirishwa hadi tarehe isiyojulikana kwangu na wale wa vibanda umiza, tunaumia, tunalia kuona kiwanda cha kutengeneza mvinyo na vilevi vyetu kikizorota siku hadi siku. Ni wazi kila jambo linahitaji afya na afya ndo mtaji namba moja kwa kila mmoja katika kila anachokifanya. Tukirejea kwenye makabati ya soka siku kama hizi, yule mfalme wa Ballon d'Or 5 CR7 alitimiza mabao 100 akiwa mchezaji wa kwanza kufanya hivyo kunako ligi kuu ya nchini Hispania La Liga, akiwa na michezo 92 ndani ya miaka 8 iliyopita. Ronaldo aliandika rekodi hiyo. Wakati tunamkumbuka mwamba huyo kutoka Ureno, jarida la Diario Gol limeripoti kuwa CR7 anahusishwa kujiunga na PSG ama kurejea nyumbani Old Trafford, wakati ambapo Juve wanatarajia kutanua makucha yao waweze kumwongezea mkataba wa kusalia kunako jiji la Turini. Ni wakati ambao pale Carrington Ole Gunnar Solskjaer anafikiria kumsarisha Odion Ighalo kusalia Manchester United kwa pound milioni 15 akitokea kule Shanghai nchini China, ikiwa kandarasi yake ya kuitumikia Manchester United kwa mkopo wa miezi 6 ikiwa inaelekea ukingoni. Ni wazi Manchester wamekosheka na uwezo wa Ighalo, ndio maana sasa wanahitaji kumsalisha kunako klabu hiyo. Ni wakati ambao kocha mkuu wa klabu ya Tottenham Jose Mourinho ama The Special One anafanya bidii yake ya kuisaidia baadhi ya watu walio hatarini zaidi katika jamii kipindi hiki cha janga kubwa ambalo linaikumba dunia, kwa kusaidia kuwapelekea vifurushi vya chakula kwa wakazi hasa wazee wa kaskazini mwa London. Sio Mourinho yule tena anayefikiria soka, sio Mourinho yule tena anayefikiria Tottenham, bali ni Mourinho anayejitolea kwa upendo kupeleka msosi kwenye kikundi cha jamii ambacho kipo karibu na uwanja wa mazoezi wa Tottenham huko Anfield. Tukutane wasaa mwingine. Mimi ni Master Plan, Mr. John Richard Malwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu ambazo tunakuwekea kila uchao.